Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu. Darasa la leo tunasema hivi kwamba watu aina hizi nne Yesu alisema hawatoziona mbingu, yaani hautoiona pepo. Ukiwa na tabia ya hivi, bila kujali unakesha kanisani, bila kujali umeombewa sana, bila kujali umefunga sana, ndugu yangu, kuiona mbingu itakuwa ni changamoto kwenye maisha yako. Kama una tabia za hivi, bora zifishe mara moja ili uje uione mbingu. Watu wa aina ya kwanza ni wale watu wanaokosa upendo na huruma. They lack love and compassion. If you lack love and compassion, this is dangerous. Hii ni hatari sana. Lazima uwe na upendo na huruma. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17, anakuambia hivi kwamba lakini mtu akiwa na riziki ya duniani kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Kwa maana kumbe hicho kitu pia kinaweza kikuletee changamoto. Lakini kitu cha pili ni watu wenye tamaa na mali. Watu wenye tamaa na mali. Nataka nikuoneshe neno la Mungu ukisoma kitabu cha Mathayo 19. Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 24. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akamwambia akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Hii inakufundisha nini? Si kusema Mungu hahitaji utafute fedha, utafute utajiri, lakini cha kwanza kabisa ufalme wake uwe ni kwanza kwenye maisha yako, alafu mambo mengine ndio yatafuata. Lakini kitu cha tatu ni kutosamehe na kukosa utu. Ukiona ni mtu ambaye huna msamaha, huna roho ya msamaha, huna utu ndani yako, ndugu yangu, unatafuta majanga kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta kwamba hatuwezi tukasamehe. Tunapokosewa, tunachukia, tunakuwa na roho ya visasi. Muda mwingine tuko tayari kuwatangaza watu vibaya, tuko tayari kuwalaani watu, tuko tayari kupambana na watu. Lakini maandiko yameweka wazi kwamba unaposamehe unasamehewa, usiposamehe hautosamehewa. Ukikosa utu na wewe Mungu hatukujali wala kusaidia chochote. Ndio maana akasema lazima tuwe na utu, tuwajali yatima, tuwajali wajane, watu wanaopitia changamoto hapa duniani. Maisha yako hapa duniani, kumbuka una nguvu ya Mungu ambayo inahitaji utafute Mungu kuliko mambo yoyote hapa duniani. Ukisoma Mathayo 18:21 hadi 35, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu amenikosa, anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote vilivyo navyo, ikalipwe ile deni.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa yule mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolilipa lile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni lile lote ule ulipo nalikusamehe wewe deni lile yote uliponisihi, nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni lile lote. Hii inakufundisha nini? Hii inatufundisha kwamba tukiwa na moyo wa msamaha tutaweza kufanikiwa sana. Ndio maana 35 anasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa hiyo hapo inajifunza kwamba bila kusamehe hapa duniani kusamehewa ni ngumu sana. Lakini pia kitu cha nne, wale wasiomwamini Yesu. Kama haumwamini Yesu mpaka leo, ndugu yangu, unachotafuta ni majanga kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunahisi kuna shortcut kwenye kwenda mbinguni au kupata ufalme wa mbinguni. Lakini bila kumjua Yesu, sahau kabisa kuingia mbinguni. Yesu pekee ndo njia pekee na uzima, na yule asiyemwamini jua hata uona ufalme wa mbinguni. Ukisoma Yohana 14:6 anasemaje kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kama hautoweza kumjua Yesu, kama hautoanza kumtafuta, kama hautoweza kumtegemea yeye, ndugu yangu, hapa duniani unaweza ukose mbingu huku unaangalia. Nataka anza leo kujifunza kumwamini yeye, anza kujifunza kutoka kwake, na kwa uhakika utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Epuka haya mambo ili uje urithi ufalme wa mbinguni maisha yako yote. Asante sana, be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.